Mke wangu. Nini? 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 Mke wangu. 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 Mke wangu.
Ah, shemeji yangu, yaani wewe ushauri vituko shemeji. Yaani kwanza nikwambie kitu kimoja shemeji. Hamna siku ambayo nimefurahi na mwenzangu amefurahi kama leo. Hamna raha kama kukaa kama hivyo, umekaa na mpenzi wako hapa na mimi nimekaa na mpenzi wangu hapa, tuna enjoy, tuna fly. Unajua mpenzi wangu anabakigi mpweke sana hapa ndani. Lakini leo hata yeye amefurahi. Au unasemaje mke wangu?
Mnatuchota tu hapo, mnatudanganya kwa sio watoto wadogo.
Mimi mwenyewe namuona ndugu yangu kama anazingua.
Ah, bwana. Hivi shemeji, unaona mimi nikazingua. Mimi katika watu ambao wazingui mimi sizingui. Na kuonesha kama sizingui jamani, naomba tupige cheers kidogo. Tufurahie siku ya leo. Au je, unasema hivi? Yaani unajua mara moja moja yanatokeaga. Muda mwingi
Hiyo
Haya bwana.
tupo busy ndugu yangu.
wale mwendo wa cheers.
Mwendo wa cheers ndugu yangu. Mpaka shemeji yangu afurahi.
Ah, ndio furaha yenyewe. Yaani bila kufurahi ujue. Ah, lakini hujaweka mambo yetu yale.
Eh. Ah, ndugu yangu mambo yani. Hauna taka.
Na dozi.
Nitamwagiza tunania mtoto wa bibi sasa hivi akuletea vitu.
Hapo na dozi.
Wewe jamani kimwambia chapu tu. Eh.
Ila shem, nyinyi mnajua kutudanganya sana.
Naam.
Hebu kwanza nikae vizuri. Unajua shem, nyinyi mnafanya sio watoto wadogo.
Eh.
Wakati mwingine yani mpaka wanajiuliza tuna shida gani, tumewakosea wapi? Nataka leo kujua mimi nimewakosea wapi, au kuna kitu gani ambacho nakifanya labda mimi sikijui. Mume wangu mimi hataki kusikia mimba, hataki kusikia swala la mtoto, hataki kusikia swala la ndoa. Yaani ukiongelea hicho kitu ndani ni anakuwa mbogo. Nataka kujua mume wangu nimekukosea wapi?
Ah, mke wangu hujanikosea sehemu yote. Lakini mke wangu mbona kama unanishtaki? Mke wangu unanipenda na unanipatia kila kitu ninachokitaka.
Sio wewe shoga yangu, hata mimi pia. Huyu mwanaume wangu kila mara ananipa dawa za kuzuia mimba. Hebu tuwaulize, wana malengo gani na sisi?
Jamani tusifike mbali kwa sababu leo ni siku ya furaha. Lakini shemeji, kuna kitu umenifurahisha sana, nisiwe mnafiki. Yaani hutaki mwanamke kupelekeshwa pelekeshwa. Kuna muda lazima kidogo uulize baadhi ya vitu. Kwa hata hicho ulichouliza shemeji yangu uko sahihi, ila tu mmetuwahi sisi. Kuna kitu sisi na ndugu yangu hapa tulikuwa tumekipanga kizuri tu. Au ndugu yangu, unaanza kuongea wewe unaongea mimi?
Shaka, mimi na wewe ni mapacha.
Eh.
Lakini ni mapacha ambao tusiofanana. Ukizungumza wewe Shaka, nimezungumza mimi. Na nikizungumza mimi, umezungumza wewe.
Ah, basi sawa, wewe umeniruhusu mwenyewe ndugu yangu, ngoja nianze mimi. Shemeji, kwanza samahani kwa kuwaficha hichi kitu, lakini lengo letu lilikuwa ni zuri tu. Unajua maisha lazima mwanaume upambane, utafute mambo yakae sawa. Hata mimi mke wangu alikuwa anahisi kama labda nafanya makusudi, nampa vidonge, nampa na akili kweli nilikuwa nampa vidonge. Lakini nilikuwa nafanya hivyo ili mradi mtoto wangu akija kuzaliwa aishi mazingira mazuri. Asiwe mtoto ambaye anakosa hela ya shule, hapandi school basi. Sasa mtoto anakuwaje hivyo shemeji? Ndio maana tulikuwa tunatoa mimba. Lakini sasa hivi ndugu yangu sidhani kama itatokea hivyo. Na kitu kingine shemeji ambacho hujui. Mimi na ndugu yangu tulitaka tukioa tuoe kwa pamoja. Huyu afunge ndoa na mimi nifunge ndoa shemeji. Hicho ndio kitu ambacho alikuwa hawajui hao.
Na ni kweli kabisa.
Eh.
Nadhani umekisikiza mpenzi wangu na umekielewa vizuri. Na iko hivi, kwa saizi mwanamke yoyote atayebahatika kupata ujauzito, awe wa Shaka Zulu awe wa kwangu, hakuna mimba ambayo itatolewa. Yaani ni mwendo wa nini? Ni mwendo wa kujifungua.
Mwendo wa bata.
Ujauzito unaanza kulelewa. Yaani tunaanza kufanya sherehe tangia ujauzito ukiwa tumboni mpaka mtoto anapokuja kuzaliwa.
Eh. Na sasa namjua shemeji yangu. Shemeji yangu anakuwa na hasira. Najua kabisa atakuwa hajalizika. Shemeji, naomba tupige cheers, niamini kama kweli umelizika.
Leo nimefurahi.
Namjua haya, eh.
Oh, cheers, cheers.
Katoa kinyongo.
Hii cheers ya ngapi?
Ya pili hiyo.
Au itakuja cheers ya ngapi?
Eh, katoa kinyongo.
Au itakuja cheers ya ngapi? Ya. Kwa ni mwendo wa cheers tu.
Mwendo wa cheers.
Hii ni cheers ya ngapi?
Ah. Ndo hapa eh?
Eh. Kwa hiyo sasa huko unapokwenda hutakiwi kuwa na simu wala pochi, utakiwa uende kama wewe tu.
Shuka tuondoke.
Unatakiwa uende peke yako. Kwa sababu usiku na mtu peke yake ndo anakuwa na mwenye shida, ndo anatakiwa aende huko peke yake.
Sasa mimi nitaendaje na polote hili?
Haina shida, wewe unaenda tu, haina shida.
Ha, kaka wangu ni kibako huku.
Hakuna mtu atakayekubaka. Wewe ukifika hapo mwenyewe atakuja mhusika. Usiogope.
Lakini kaka wangu tungeenda tu wote.
Hapana, mimi si haturuhusiwi kwenda, yani unatakiwa uende peke yako. Mimi siruhusiwi kwenda. Mwenye shida ndo anatakiwa aende mwenyewe. Kwa hiyo nenda, mimi nakusubiri hapo.
Ndo njia hii au?
Eh, njia hii hapa hii. Wewe pita kwenye poli, ukifika mbele hapo atakuja mhusika mwenyewe.
Kwa hiyo nikifika tu anakuja.
Anakuja, anatokea.
Ah.
Eh.
Sawa.
Haya, mimi nakusubiri hapo.
Haya.
Karibu binti, eh? Usiogope, jisikie upo huru manywele.
Asante babu.
Kabla ya yote, je, hapo ulipo ujaja na mambo ya social network ya kupeluzi peluzi hujaja nayo kweli?
Sijaja nayo, ile nilielekeza yupo kule ameniambia niviache huko.
Swadakta. Hapo nimekumanya na mimi. Aya, tuendelee sasa.
Babu, mimi nilikuwa na shida, nilikuwa naomba unisaidie. Mimi na mchumba wangu nimeishi naye miaka 3, lakini kila nikimwambia habari za mimba anakataa, yani kila nikipata anatoa, ananipa vidonge. Nilikuwa naomba unisaidie babu.
Do. Yaani unataka kumaanisha kwamba shuzi alijampata mjambaji?
Ndiyo babu.
Hapo kuna vitu eh? Kwa hali ya kawaida haiwezekani mwanaume mwenye busara na malengo na wewe hawezi kuwa mjinga mjinga kama hivyo eh? Sasa inabidi tuangalie nini chanzo na nini tatizo. Umenikumata?
Sawa babu.
Hebu lete kiganja chako hiko. Wewe umetumwa eh? Sikiliza nikwambie, hili jambo unalolifanya ni baya kweli kweli. Halafu sasa hizo mimba unazozizungumzia kutoka sijui mwanaume mara kaleta hivi mara vichanzo haviishi ndani, vitakuwa ni endelevu na havitoisha leo mpaka kesho. Ina maana hiyo shida ni iko kwenu wenyewe. Sasa binti, kuna mambo mawili ya kuchagua, kusuka au kunyoa. Uachane na huyo mwanaume kabisa na akupotee kwenye maisha yako na usahau kila kitu kuhusu yeye.
Hapo ndo utaishi huru kabisa. Ukiendelea kung'ang'ana utakuwa king'ang'a, alafu yatakayokukuta mbeleni basi mimi sishiriki kwenye hilo. Sawa sawa, eh?
Lakini babu mimi nampenda, naomba unisaidie.
Wewe usije ukaniletea matatizo kwenye maisha yangu. Hivi wewe utafurahi vipi kama mimi likinikuta jambo kupitia wewe? Sasa kwa msaada wako bora uondoke sasa hivi na uniache kabisa. Sitaki kuingia kabisa kwenye majanga kama hayo.
Babu, nisaidie tu.
Hakuna cha msaada hapo. Msaada gani unautaka wewe? Mbona kwa kabumbuwazi na kueleza ukweli alafu hutaki? Ukweli ndio uko hivyo. Na hapa kwangu mimi sitaki kukuona. Let's go now. Nimeongea Kiingereza.
Babu, nisaidie.
Hey, let's go now. Sitaki kukuona. Nitakuja kukupiga kichwa hiko. Nitakuja kukupa matatizo ambayo wewe utokaa uyafahamu. Mshenzi kabisa wewe. Nenda, sitaki shida.
Babu.
Ondoka bwana. Usiniletee kuitetemeko mimi. Nataka kuniletea shali. Alafu huyu binti huyu mimi nimelipenda ile shepu lake, lakini kwa akili hana hata moja. Hawezi kung'ang'ania vitu visivyong'ang'anika. Majanga atamkuta huyu.
Umefuata nini nyumbani kwangu? Naomba utoke. Ondoka nyumbani kwangu, sikuhitaji.
Mume wangu, umechanganyikiwa wewe. Huyo si kakaangu mimi.
Sijachanganyikiwa. Maisha yangu bado ninayapenda.
Shemeji, mimi nimekuja hapa na matatizo makubwa sana.
Sihitaji kusikia chochote kutoka kwako. Wewe nenda baba.
Rigo, mume wangu, huyo ni kakaangu, naomba tumsikilize.
Leo nimekutana na mauzauza.
Umeona? Haya ndio mambo ambayo nilikuwa siyahitaji. Wewe naomba tu uondoke nyumbani kwangu. Shemeji, ondoka. Sikuhitaji kwangu.
Hapana mume wangu, tumsikilize na yaani nakuomba.
Hapana, mimi nimeshafunga mjadala. Kwangu sikuhitaji, ondoka.
Mume wangu, punguza basi ukali. Benja, Benja.
Sihitaji sauti yako. Aondoke. Kwangu simuhitaji.
Mume wangu lakini.
Nimekuja hapo kukushukuru, lakini pia nimekuja hapo kukupa tahadhari. Kukushukuru namaanisha kwamba nimefurahi mke wangu amekuja kwako kuomba tiba, lakini hujamwambia kitu chochote kuhusu mimi. Ila tahadhari ni pale utapokuja kumwambia kuhusu mambo yangu mimi. Hilo tu ndio nitaka kukuambia.
Yaani labda nikwambie, mimi ni mganga mkubwa sana, na watu wote wanajua wakija kwangu payangu payangu yote inaisha. Lakini katika uganga wangu siwezi kuingilia mambo ya watu. Umenielewa vizuri? Mi mambo yote ya watu wanayaangalia tu kama yalivyo. Siwezi kuwa mtu kati. Alafu bwana mkubwa, hebu usinitishe kidogo. Kwa sababu hata kama ningetaka kumsaidia ningemsaidia, lakini nimeacha tu, sitaki. Sitaki kabisa mambo yenu.
Sawa. Leo nimekuja kistaarabu, ila siku nikija kwa mara nyingine ukiwa umevunja masharti ndio utajua kama nakutishia ama nakuambia. Lakini siku zote mgeni anapokuja kwako ujue amekuja kwa sababu gani. Kuna wengine wanakuja na mguu wa wema na kuna wengine na mguu wa shari. Sasa leo nimekuja kwa mguu wa wema, isije siku nikaja kwa mguu wa shari, utaniona mbaya sana.
Wewe unanitishia mimi wewe? Unanitisha tisha uongo? Alafu huyu bwana sichokijua mimi naweza nikafanya kitu chochote. Naweza nikamsaidia yule binti na usinifanye chochote bwana. Vipi bwana wewe? Lakini macho yake yale yanatisha. Ana macho hivi yametoka toka hivi blue bahari, macho mekundu.
Wewe huwezi kunitisha bana. Usinitishe tishe mimi, naweza nikafanya kitu chochote kile.
Suti Vida, unatakiwa kuambia Shaka Zulu pamoja na Itutu wanatakiwa kutoa kafara iliyobakia. Wakichelewa kufanya hivyo, kalenda ya kichawi ikifungwa, basi tutatoa kafara wao, yani namaanisha tutawanyonya damu.
Etutu, mbona ghafla, kuna shida gani?
Mimi naye hatujui. Labda cha msingi ndugu yangu, hata sielewi tufanye kitu gani. Mimi naona kama ni maruweruwe tu saizi hapa.
Mimi ndo nimewaita hapa.
Kumbe Vida. Shaka.
Yaani unajua nilikuwa najiuliza sana kwamba ni nani ambaye ametuzidi nguvu na ni nani ambaye ametuleta hapa. Jamani, sisi tunastuana kiasi hicho basi.
Hivi nyie mnajua mjamaliza kazi yenu ya kutoa kafara?
Kivipi yani? Wakati kama kazi tumeifanya 100% kabisa.
Shaka umesahau. Lakini mimi katika kumbukumbu yangu ninachojua tumeifanya kazi 99% wala sio 100%.
Ndugu yangu, ambao ni ipi hiyo 1%?
Nafahamu kama mmemuua mama na mtoto, lakini kuna kazi nyingine moja kubwa sana ya kumuua Benja. Sijui mnaifahamu hiyo?
Nadhani umesikia.
Vida, kuna muda unapenda kustuana sana kwenye majukumu yetu ya kazi. Sasa Benja si ni kitu cha sekunde tu, yaani kama ni ng'ombe tumekula, tumeacha mkia, na kama ni mwanamke basi kaka tumemwandaa we, tumebakisha sehemu ndogo tu ya kumaliza mambo yetu yale. Sasa hiyo kuna shida gani ndugu yangu?
Labda mimi nikutoe hofu. Yaani hiyo kazi ukitaka hata saizi tunaweza kwenda kuifanya na tukaimaliza. Yaani kitu kidogo tu tukibakiza.
Na msije mkasahau, mimi nipo kwenye kitengo cha kafara. Itakapotokea siku moja nimepewa majukumu yangu ya kuwaua, sitomwangalia mtu, nitamaliza kazi yangu.
Ila leo umependeza sana.
Ushaanza.
Kawaida yangu.
Kwa hiyo unamtamani mke wa mkuu wako.
Umefanya mpaka mkuu ameondoka.
Hapo je nimechapia. Eti asema eti mke wa mkuu wako.
Si fursa kaka. Wewe kawaida yako kuchapia. Ile ni fursa. Ungeniacha nimsifie vizuri kaka. Huenda siku nikawa Bennett na mkuu.